Speaking in Eldoret during the Thanksgiving ceremony for newly appointed Minister for Higher Education Margaret Kamar, Keiyo North Member of Parliament Lucas Chepkitony and Environment Assistant Minister Julius Murgor urged the Kalenjin community to remain calm even as the confirmation of charges hearing continue.
Let us pray to God that the truth will prevail.
Ukweli utasimama na ukweli utajionyesha. Na kwa hivyo kilichobaki kwetu ni kukaa katika maombi ili Mungu afanye mapenzi yake.
821.
COTU Secretary General Francis Atwoli also urged Kenyans to maintain peace regardless of the outcome of the confirmation of charges hearing at the International Criminal Court. Atwoli advised Kenyans not to engage in any kind of violence as witnessed during the 2007-2008 post-poll chaos.
Wakenya tuta remain united na nataka to remain united, na hawa wote apart from wazee wawili ama watatu, apart from Mzee Muthaura, Ali yule wa polisi na Kosgei, hawa wengine watatu ni vijana. Mtu asiumize mwingine kwa ajili ya Ruto, mtu asifikirie vibaya kwa ajili ya Uhuru Kenyatta, mtu asifikirie vibaya kwa ajili ya Sang.
And while leading campaigns aimed at popularizing NARC Kenya in Othaya constituency, Party Chairperson Martha Karua, Garsen Member of Parliament Danson Mungatana, and Naivasha MP John Mututho urged Kenyans to embrace unity and forgiveness even as the confirmation hearings continue.
Kitu tunaomba wananchi watukufu, tushikane pamoja wakati huu ambao ni mgumu, hata tukiwa na machungu gani, tuweke kusameheana.
Mimi hata nikiwachwa peke yangu, nikisimamia haki yako siwezi nikatingizika. Mimi nashikilia tu na kuendelea kukutetea.
In Mombasa, Vice President Kalonzo Musyoka advised members of the outlawed Mombasa Republican Council, who had issued threats of secession due to marginalization, to air their grievances through the Truth, Justice and Reconciliation Commission. Kalonzo made these remarks as he addressed over 300 Muslim clerics when he presided over Eid al-Fitr celebrations. Shem Oluchiri, KTN Saturday Night.